Hello, mambo vipi? Habari za wakati huu. Leo kwenye hii video nitazungumzia ni the way ninavyofanya top down analysis kwa intraday trades kwa kutumia sequence ya 4 hour, 1 hour, 15 minutes. Hii sequence inaweza kukupatia kuanzia pips 45, 60, sometimes inaweza kaenda mpaka 90. Ina depend na setup jinsi ilivyo. Kwa mfano hii setup yangu niliyokuwa nayo, stop loss ni pips 12 na take profit ni pips kama 61, almost risk to reward ratio ya 5. Sasa hapa nitaelezea the way mpaka kuja kuipata hii hapa entry nimefanya fanyaje, manake hii hapa ni entry time frame yangu ambayo ni 15 minutes. Always mimi huwa natumia time frame tatu kufanya analysis zangu. Kwa hiyo moja kwa moja nitakuja hapa kwenye 4 hour. Ukiangalia kwenye 4 hour, ngoja ni hide hapa tu kwenye visibility hapa kwenye hours nataka ionekane kuanzia maybe let's say H1 kushuka chini. Kwa hiyo nitakuja hapa kija kuangalia hii hapa ni 4 hour. Kwa hiyo kitu ninachokiangalia si mimi chart kuifanya hivi. Sihitaji kujua mimi hizo data zote za huko nyuma zimefanya, kwa sababu mimi si swing, mimi nafanya intraday trade. Mimi kitu kikubwa ambacho nataka kujua current data. Kwa wengine ambao wanatumia trend lines wangechora maybe hivi hapo, unaona wanakwambia kuna channel maybe na vitu kama hivyo. Of course kuna hii hapa channel nyingine, kuna channel nyingine hii huku juu, obviously imekaa kama I mean flag, bearish flag, watu wa chart patterns. Na jamaa wangu ni mtabe sana kwenye hizi mambo hizi kwa chart patterns. Kwa hiyo hapa unaona flag, price imeenda afu ime drop. Sasa mimi mara nyingi nakuwa situmii hizi, mimi huwa natumia tu tools za kawaida. Sasa trendline kuna maeneo na maeneo natumia, na sehemu ambayo natumia trendline ni maeneo ya kuidentify zone zangu za supply na demand. So ukiangalia hapa, hii ilikuwa ni kama hujui kuchora trend lines the way tunavyochora kwenye supply na demand, nenda sehemu ya playlist, sehemu ya video, ingia sehemu ya playlist, pale utakutana na supply and demand strategy. Nimeielezea strategy yote ya demand na supply. Kwa hiyo utafika pale utaanza nayo kuisoma taratibu taratibu, usisome kwa papara, soma kwa taratibu taratibu, fanyia mazoezi, then utakuwa unajua kwa nini hapa nimeweka zone hii hapa supply, kwa nini sehemu fulani sijaweka hivi na hivi, kwa sababu sio kila movement huwa tunaregard kama ni supply au demand zone. Kwa sasa ukiangalia hapa tulikuwa na hii hapa zone. Kwa hiyo 4 hour ndio ina act kama bias yetu. Bias time frame ambayo ina determine trend na kila kitu, direction ya market currently. Kwa hiyo ukiangalia trend ya 4 hour currently iko kwenye downtrend. Tupo kwenye downtrend, price inatengeneza lower low, lower high, lower low, lower high, tuna expect another lower low. Kwa hiyo hapa tuna trend line na then price ilirudi mpaka hapa kwenye hii zone ya supply zone, then ime react, supply ipo in control na trend iko down. Kwa hiyo baada ya hapo obviously pia hapa pia kuna supply zone nyingine, unaona hii hapa, lakini that not necessary sana kwa sababu pia tuna interchange zone hapa ambayo ni zone ya supply ya 1 hour. Kwa hiyo kutoka hapo kwenye 4 hour nishajua bias yangu ni downtrend and currently supply ipo ni control. Kwa hiyo tunajua kwamba kwenye lower time frame tunaenda kutafuta entry za kusell kutokana na bias ya higher time frame inachokuwa inasema. Kwa hiyo nakuja kwenye H1 hapa, kwenye H1 hapa utakuja utakuta kwamba nina zone nyingine ya supply ambayo ndio ile interchange zone ambayo tumeiona kwenye 4 hours. Na zone ya supply hii hapa ambayo currently ipo in control. Nilichelewa, entry ilitakiwa kuwa hapa juu lakini sikuiona. Obviously hii movement imetokea masaa machache yaliyopita asubuhi sana. Kwa hiyo sikuiona, kwa hiyo sio mbaya, market siku zote huwa ina create movement. Kwa hiyo hutakiwi kuforce trade. Kwa hiyo then hii hapa supply ipo ni control H1 pia tuna supply zone, price ilikuja iliingia kabisa ndani huko kaja katapo hapa kwenye H1 supply zone. Baada hapo ime drop, then ime create new supply zone, then imekuja ime react. Kwa hiyo baada ya kureact hapo nikajua kabisa kwamba 1 hour pia supply ipo ni control, 4 hour trend iko down na 1 hour Pia trend obviously iko down. Ukiangalia hapa vizuri, ukianza kuchora chora zone hizi za supply na nini na nini, utagundua kwamba 1 hour pia trend iko down. So ukija kwenye 15 minutes, kwenye 15 minutes tunakutana na level nyingine ya supply ambayo ni hii hapa. Hii level ya supply ilikuwa responsible kwa ku remove hii hapa zone hapa. Hapa tuna zone hii hapa ya demand. Hii hapa tuna zone ya demand hapa. Tuna demand zone sehemu hii hapa, unaona. Kwa hiyo imekuwa removed na hii hapa level ya supply. Kwa hiyo baada ya hapo nikadetermine hii hapa ndio level yangu ya supply ambayo ndio ina act kama entry yangu. Kwa hiyo ukiangalia hii entry ni entry ya kusell ambayo inaendana na buyers ya kwenye haya. Kwa hiyo hapa ndo kuna limit order yangu ya sell limit ambapo stop loss yangu ni pips 12, target yangu ni pips 60, 61. Kwa hiyo ni kama 1 to 5 hivi risk to reward ratio. Simple like that. Hutaki kucomplicate vitu, una simplify mambo, vitu simple, unapata entry, unatembea, una identify trend hivyo hivyo. Hakikisha tu unakuwa una take trade ambayo imemeet criteria zako za kuchukua trade, wewe kama ni swing trader, intraday, scalper, position trader, vyovyote vile unavyojisikia. Kwa hiyo hakikisha trades ambazo unakuwa unazichukua zinakuwa zimemeet criteria zako za kuchukua entry. Kwa hiyo kama una swali au una kitu chochote, ukiingia hapo kwenye description utakutana na namba yangu ya simu ya WhatsApp. Ni text WhatsApp tuulizane maswali, tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Shukrani, niwatakie trading week njema. Tukutane kwenye video nyingine. Pia msisahau kusubscribe, kulike na kucomment.